Kwa hiyo kufahamu jinsi ambavyo moyo unafanya gamba ni muhimu, kwa sababu kuna kauli yake Allah tabaraka wa taala ambayo amezungumza, lahum qulubu la yaqiluna biha, watu wana nyoyo lakini hawaelewi. Na kuna kauli yake subhanahu wa ta'ala, kalla barrana ala qulubihim. Na ahlul ilmi wakazungumza Allah kugonga katika moyo, yani ule moyo kuwa hauingii kitu tena, ni kwa sababu maasi yakishakithiri mpaka mtu akaona kuwa yale ya maasi kana kwamba ni halali, ni mambo ya halali anafanya, basi moyo unakuwa na moyo sasa ukishaziba, ukiwa hauingii tena haki, maana mtu ndo ameshaangamia. Wanasema ahlul ilmi, mtu anapoghafilika mpaka ghafla ikazidi, moyo ukafanya gamba, na lile gamba moja likaja jingine, na kwa kadri ghafla inavyokuwa kubwa ndiyo moyo unazidi kuchafuka, kiasi ambacho kwamba hufikia wakati fayara albatila fi surati alhaqi, batil ataiona kwamba ni haki. Yani kile kitu cha batil, ule moyo hufikia wakati ukaona kana kwamba hii ni haki. Tumeelewana vizuri eh? Kile cha batil, yani ukishafikia wakati batil ukaiona kana kwamba ni haki, basi ndo umeshaumia. Miongoni mwa hali za kuchafukwa kwa moyo, kama sasa hivi asilimia kubwa ya mabasi ukipanda ndani yake kuna mziki, wala hukuti mtu kukemea, kwa sababu imeshakuwa ni jambo la kawaida, yani kwa sababu moyo umeshachafuka, nyoyo zile, na ndani yake kunazungumzwa matusi na kila kitu, lakini kila mtu akiingia kwenye gari mpaka anatoka ule mziki unaenda, wala hakuna mtu hata anapata kitu kwenye moyo kwa huu ni mziki, na anasikiliza na anafuatisha. Kwa hiyo inapofikia wakati ile batil mtu anaiona ipo katika sura ya haki, basi ajue huu ni uchafu wa moyo, hata kama fi mas'alatin, hata kama katika swala moja, madamu imeshafikia hatua hiyo ni hatari. Walhaqu fi surati albatil, na ile haki anaiona ni batil. Kataza mziki katika gari. Sisi tutembee tuna huu mziki unatutolea mawazo, yani wewe ni mtu wa zamani, basi utashambuliwa, utatukanwa. Anayekutukana ni Muislamu kwa sababu umekataa. Sisi usituwekee mziki. Tumeelewana vizuri, usituwekee mziki. Lakini ataona kana kwamba mtu umepitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu fayara alhaqa batil, ye anaona haki kuwa ni batil, na ile batil anaiona kuwa ni haki. Liannahu lamma tarakama alayhi sada, kwa sababu zile kutu zilipojaa katika moyo ukachafuka, adlama, ule moyo umefanya kiza. Falam tadhhar fihi suratu alhaqaiq kama hiya alayhi, kwa hiyo mambo sasa hayaelewi mtu wala hayaoni kama vile yalivyo, hawezi kuzingatia tena, ni hatari. Fa idha tarakama alayhi sada waswadda, moyo unapojaa sasa ule uchafu mpaka ukapiga weusi, warakiba hurran, alafu mtu akagongwa katika moyo kuwa huyu haki haingii tena. Fasada tasawuruhu wa idrakuhu, sasa kuvuta picha katika kuelewa mambo hawezi tena. Fala yakbalu haqqan wala yunkiru batilan, hufikia wakati mtu akawa haikubali haki wala haikemei ile iliyokuwa ni batil. Wa hadha a'dhamu uqubati alqalb, na hii ni adhabu kubwa ya moyo. Yani ikifikia wakati mtu kaacha kumdhukuru Allah mpaka ule moyo ukachafuka ukaharibika, haki akaiona ni batil na batil akaiona ni haki, basi maana yake huyu mtu sasa tena ndo hafai. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo yanaelezea kuhusiana na jambo la dhikri, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile vile katika mambo makubwa ni kuwa mtu anaosafisha moyo, na kama ataacha hivyo hivyo basi maana yake ni hatari kubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika mitaa na watu unaoishi nao, basi maana yake utagundua kuwa kuna watu maisha yao na akhlaq zao ni katika maasi, wala hawakubali kuyaacha maasi.